Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameziomba jamii za magharibi ya Kenya kumpigia kura mwaka ujao, akisema kura ndio huleta maendeleo. Rais aliyezungumza katika ikulu ya Nairobi alipowaalika viongozi wa dini alisema ni makosa kwa zaidi ya wakazi milioni 1 eneo hilo ambao wako na vitambulisho kukosa kujisajili kama wapiga kura. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Bwana u sehemu ya.
Baada ya kukita kambi na kukutana na makundi tofauti kutoka eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto aliwaalika viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Bungoma katika ikulu ya Nairobi aliponukuu Biblia na kusema ni dhambi kwa zaidi ya wakazi milioni 1 eneo la magharibi ya Kenya kuwa na vitambulisho na kukosa kuchukua kura.
Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa. Kwa nini? Kwa kura. In the Bible.
Rais Ruto akisimama kidete na kusema kuwa bila kura hakuna maendeleo na kuomba jamii ya Omulembe kujisajili kama wapiga kura.
Bado tuko na shida, lazima niwaeleze. Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Unaona ile hasara mnatuletea? Maendeleo inaletwa na siasa. Siasa inapangwa na kura. Ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi?
Rais Ruto akijitetea kwamba amerekebisha uchumi na kuahidi kujenga hospitali ya level 6 katika kaunti ya Bungoma ili kupunguza msongamano katika hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital.
God said to Joshua, as he stood on the threshold of the greatest assignment of his life, "Be strong and be courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go."
Unajua, in the whole Old Testament hakuna kipofu aliponywa, na hiyo muujiza ilitendeka siku ya Sabato. Ukiuliza Mwadventist leo atakwambia ni siku ya Sabato. Nataka nikuambie Rais, hawa watu wamekaa hapa, kuna vipofu wamepona, kuna vipofu wameona.
Mheshimiwa Rais, hata kama wewe ni Mkenya mjinga, unaamini wale ambao wanakupigia kelele, kwa nini wale ambao wanapiga kelele? Tumekuwa na by election nyingi hapa Kenya, kila sehemu ya Kenya, mbona hawajashinda kiti hata kimoja? Hiyo inamaanisha kelele hiyo ni kelele yao wenyewe, sio kelele kwa niaba ya Wakenya. Wakenya, they understand where we have come from and where we are going.
Serikali ya Kenya Kwanza inakabiliwa na kibarua baada ya baadhi ya viongozi wa eneo la magharibi kuhamia upinzani, miongoni mwao Edwin Sifuna, Eugene Wamalwa, George Natembeya na wengineo. Apollo Kamau, TV47.